Hii inasikitisha sana. Hii ni baada ya Rayvanny kuweza kuposti picha ya zamani sana aliyokuwa amepiga na Paula ambaye alikuwa ni mpenzi wake kwa kipindi cha miaka kadhaa huko nyuma iliyopita. Sasa kama tunavyofahamu Rayvanny sasa hivi yuko sawa kabisa na hawana tena malumbano pamoja na yule aliyekuwa mzazi wa mtoto wake ama mama mtoto wake akienda kwa jina la Fahyvanny aka Fahyma. Bwana, kama tunavyomjua Fahyma ni dada mwanamitindo, lakini pia ni mfanyabiashara wa masuala mazima ya mavazi hapa nchini kwetu Tanzania, lakini hata baadhi ya nchi ya jirani kama vile Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na nchi nyinginezo ambayo kwa pamoja amekuwa akizihudumia kwa kuagiza mizigo na kuwatumia watu mizigo yao na biashara za hapa na pale. Sasa Rayvanny bwana, baada ya kuposti picha hiyo ya yeye na Paula imekuwa kama huzuni kwake ama masikitiko makubwa sana kwa mwanadada Fahyma, kwani ameshajiaminisha na kujua kwamba Rayvanny sasa hivi ni wa kwake peke yake na ni mume wake kipenzi na tayari wanakaribia kupata mtoto mwingine. Hivyo basi huu ni uthibitisho tosha kwamba Rayvanny tayari amejirudi mazima na anampenda sana yeye mwenyewe Fahyma kulingana na vile ambavyo wamejiwekea malengo yao na mifumo ya kimaisha ambayo tayari wameshaiseti kwa ajili ya maisha yao binafsi pamoja na mtoto wao Jaydan. Lakini hata hivyo hata huyu kijacho ambaye anakuja naye pia ameshasetiwa mifumo yake kwa maneno yao binafsi. Sasa baada ya Rayvanny kuposti hii, imeonekana kama Rayvanny ni mnafiki na kigeugeu kwa upande wa Fahyma, kwa sababu anamuona ni mtu fulani ambaye hafai tena, yani walishapanga mambo ya kimaisha mengi, alafu mwisho wa siku Rayvanny anakuja kurudia na upuuzi kama huo, na hii inaonyesha kwamba bado wanadate kwa siri siri, ingawa yeye hakuwahi kufumania ama kukuta chochote ama dalili yoyote ambayo inaonyesha kwamba Rayvanny ana date na Paula ama bado anaendelea na mahaba ya kimapenzi pamoja na Paula. Lakini sasa hivi bwana, unaambiwa Fahyma amekuwa tayari ana dukuduku kubwa na tayari ameshagundua na anafanya uchunguzi wake wa kutosha, na akigundua kama Rayvanny bado ana date na Paula, basi ugomvi wake hautaisha kwa maneno yake binafsi. Basi unaambiwa ugomvi huo bwana umekuwa ni mkubwa sana na mizozo kwenye mitandao ya kijamii, kutupiana kwa vijembe pamoja na maneno na kashfa chafu vimekuwa kawaida sasa kwa Paula pamoja na Fahyma, na chanzo kubwa kisidikika ni mwenyewe Rayvanny ambaye amekuwa akitia chokochoko sometimes kwenye familia hizo na baadhi ya watu kwenye familia akiwapakazia ama kuzungumza mambo ambayo huenda hayana maana kwa namna moja ama nyingine. Sasa unaambiwa Vanny Boy Rayvanny yeye binafsi aliweza kufanya interview na kuweza kufunguka kwamba yeye anampenda sana Fahyma. Fahyma yeye mwenyewe tu anajishtukia na kujiogopa ogopa, lakini yeye binafsi nafsini mwake amejaa Fahyvanny. Swala la kumposti Paula imekuwa ni kama wishing tu fulani, amependa tu ile picha akaamua kama kukumbushia enzi na kuiposti, lakini sivyo vile ambavyo Fahyma ama Fahyvanny anafikiria. Bwana wewe sasa kama mshabiki mpendwa unafikiri je, ni kweli kwa maneno haya aliyosema Rayvanny yanaleta maana ama mantiki fulani? Sasa hapo unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike na kushare video hii kwa wadau na wana mbalimbali, nao pia waweze kujipatia habari kama hizi. Kikubwa na kukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kupata maendelezo ya habari kama hizi kila siku.